China imeapa kwamba italinda maslahi yake baada ya kitisho cha Donald Trump. China inadai kwamba Donald Trump ameanza vitisho mbele ya Uchina, lakini pia wakati huu inaapa kulinda maslahi yake ya kitaifa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuitisha China kwa kusema kwamba ushuru wa forodha wa asilimia 10 kwa bidhaa za China unaweza kuanza kutekelezwa kuanzia Februari mosi. China imetangaza Jumatano kuwa italinda maslahi yake ya kitaifa, na ni wakati huu ambapo tayari utawala wa Trump umetoa maamuzi ya kuanzia Februari mosi kuhakikisha inafanya vile inavyotaka. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Mao Ning, amefafanua msimamo huo akisema kwamba taifa hilo linaamini hakuna mshindi katika vita vya kibiashara au ushuru, hivyo litaendelea kulinda maslahi yake. Aidha, Donald Trump alieleza kuwa kuna haja ya kurekebisha uwiano wa kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani, akidai umoja huo haununui bidhaa za kutosha za Marekani, lakini umekuwa ukinunua bidhaa nyingi kutoka nchini China, na hivyo angetafuta suluhisho kwa kuongeza ushuru ili kuishawishi Ulaya kununua zaidi mafuta na gesi kutoka nchini Marekani zaidi kuliko kununua bidhaa kutoka nchini China. Hata hivyo, katika nyakati fulani kulikuwa na mvutano wa kibiashara kati ya China na Umoja wa Ulaya, lakini China ikaonya mwaka uliopita kwamba hatua za Umoja wa Ulaya zinazidisha msuguano wa kibiashara, zinaweza kuzusha vita vya kiuchumi kati ya Beijing na Umoja wa Ulaya. Wizara ya Biashara ya China ilisema umoja huo ndio utawajibishwa ikiwa hilo litatokea, lakini ikasisitiza kuwa matumaini ya kusuluhisha tofauti zao kwa njia ya mazungumzo katika kutatua tatizo hilo kutanuka zaidi. Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya ilipendekeza ushuru wa hadi asilimia 38.1 kwa magari ya umeme yanayoagizwa kutoka China. Beijing ilipinga vikali hatua hiyo ambayo ilisababisha mkwaruzano na mahusiano ya kibiashara na kuhatarisha hatua za kulipiza kisasi kutoka China, taifa la pili kwa uchumi mkubwa duniani. Lakini pia hatua hizi zinadaiwa kwamba ni shinikizo la utawala wa Joe Biden, rais aliyemaliza muda wake wa Marekani, ambaye alitaka kutengeneza msuguano kati ya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, lakini ni kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na China katika Umoja wa Ulaya, lakini pia ni kuona biashara za China zikienda sana Umoja wa Ulaya kuliko zile za nchini Marekani. Lakini changamoto kubwa inayodaiwa ni kwamba bidhaa nyingi za kutoka nchini Marekani kwenda Ulaya zilikuwa za gharama kubwa sana, kiasi kwamba wananchi wa Umoja wa Ulaya walikuwa wakishindwa kufanya manunuzi ya bidhaa hizo, na hivyo kwa kiasi kikubwa China ilitengeneza bidhaa ambazo zilikuwa zikiendana na gharama za maisha katika Umoja wa Ulaya na duniani kote. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.